Wale wote waliokuwa wakidhani kwamba ile taarifa iliyokuwa ikisambaa huko mitandaoni inayosema kwamba kocha wa Yanga ataondoka, basi tuseme huo ulikuwa ni uzushi tu na uvumi, lakini hiko kitu hakipo kabisa. Gamondi amerejea kwa kasi kubwa kusema kwamba kushindwa ama kutereza si kuanguka. Ukishadondoka mara moja unanyanyuka, unaendelea na safari, sio ukijikwaa unaanza kujiuliza maswali mengi, utapoteza muda. Sasa amekuja na mbinu zake pamoja na aina mpya ya ufundi na kudai kwamba michezo na milindimo na makelele yote ameweza kuyasikia kwa kutokana na lawama za michezo iliyopita, lakini sasa safari hii hataki tena masahara, amekuja na mipango mipya madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba heshima inarudishwa kama ilivyo. Liwalo na liwe, lazima Yanga ipate heshima yake. Amesema Manara na baadhi ya viongozi wengine wa Yanga pia wamechangia katika hili na kusema kwamba Gamondi yuko serious na kile anachokisema, kwa sababu tunamfahamu na tunamuelewa, na sio tu kumuelewa, mpaka kumuona yeye yupo Yanga, basi ujue timu imekaa ikamchambua na kumjadili vizuri na tukampa nafasi ya pekee ya yeye kuwa kama mwalimu mwongozaji, yani kocha mkuu wa timu hiyo. Yeye Gamondi amedai kwamba hatokuja kuzembea tena hata mara moja, atahakikisha Yanga inaweza kusimama zaidi kidete katika kuipambania ile nafasi na heshima yake kubwa ambayo ilikuwa ikitukuzwa na mashabiki siku zote. Na hiki ndicho kitu ambacho sasa hivi amekuwa akifocus nacho sana. Hajalala, hapati usingizi vizuri kwa timu kuweza kutopata matokeo mazuri. Ndio maana sasa hivi ameamua aje na namna ya utofauti na kusema kwamba hawawezi kufungwa ng'oo na watani wa jadi wao hata siku moja, hata kama Yanga itakuwa imeporomoka kiasi gani. Sasa hii inahusishwa na zile kauli za watu wanaodai kwamba kwa namna ambavyo Yanga ilivyokuwa kwa kiwango kile, wakikutana na Simba watabomolewa goli zaidi hata ya 10. Hayo ni maneno ya mashabiki, lakini ukitazama kweli unaweza ukafikiria moja kwa moja ukadhani ni kweli, lakini ikumbukwe kwamba dabi hizi zikichezwaga huwaga ni dabi kweli kweli, yani kila mmoja amekuwa akipania hata kidharau hata siku moja kutoka kwa mwenzake, na ndio maana mambo yakawa kidogo na utofauti. Nikukumbushe basi usisahau kulike pamoja na kushare.